Bela! Shemeji.
Wewe unanifurahisha. Sasa ndipo uko unachechemea chechemea.
Ah. Hamna, si unajua nimetoka mtu kumuonyesha kiwanja huko, si unajua? Kwa hiyo tumeachana hapo, niko naomba niingie zangu wapi? Mtaani. Kwa hiyo ngama kidogo nikojoe kwanza hapo tunakuona wewe sasa, nikanajificha ni shemeji tena sione tena zakari.
Kapo mwanangu umejaa.
Kawaida. Vipi lakini?
Sasa mbona kawaida tutoane basi.
Ah. Mtu mwenyewe kazingua akasema mpaka kesho, kesho kutwa, si mpaka mwisho wa mwezi ile ingie ndo anunue kiwanja.
Ah, wewe umesema unataka kumuonesha mtu kiwanja huko hospitali hela mshingo shenge.
Kweli. Wewe madalali tuna kazi, madalali tuna kazi shemeji wewe. Yaani tuone hivi hivi.
Dali ya wanawake je?
Ah, achana. Kwa hiyo umetoka wapi?
Toka huku chini.
Maana sio kidao kuona bila mazagazaga nini. Au unataka kunyosha nyosha kidogo miguu.
Ah, nisha. Baba watoto keshaleta je?
Nani? Musa. Ah. Musa mtu mbaya sana Musa. Kaita saa ngapi vipi?
Asubuhi.
Wewe unataka kuniambia Musa alala kweli kwake leo?
Sasa atala wapi?
Jana ni jana.
Atala wapi mimi ndio mkewe?
Musa yani nisikie nikwambie shemeji. Wewe usijivunie. Musa atakuja kuletea malazi wewe. Musa jinsi anavyowachanganya wasichana mama ntilie. Yaani kokote ndo siseme. Mama ntilie anagonga sana. Mama ntilie, yaani mademu wote atakutana yeye anagonga tu anapeleka guest. Guest yake kubwa pale akomasi pale. Mmeo malaya mbwa. Yaani yule anasifika mtaani vibaya sana.
Hivi wewe kazi yako udalali au kazi yako ya umbea?
Nini? Ah bwana kazidi sasa. Mwisho siku atakuletea malazi bure.
We mambo yako ya udalali, mambo ya mume wangu mimi hayakuhusu.
Ah.
Kuja kukaa unaongea sijui na sijui wapishi, sijui wa nani.
Shemeji, shemeji, mtu anayekwambia kitu anakupenda, alafu sikwambii kwa ubaya, nakwambia kwa uzuri.
Huo ni umbea, afu mtoto wa kiume kwa hivyo haipendezi.
Ah, yaani kwa hiyo nishakwambia nikukwambia kitu.
Hata kama mimi sijali, ila huo ni umbea mtoto wa kiume kwa hivyo unakuja kuchongea chongea hadi nini?
Eh. Nakwambia hivi kwa sababu nakupenda. Sasa wewe nengeneneka, utaniambia mimi, utaniambia mimi.
Unanipenda huko vipi? Wewe mwanaume kuambia haipendezi.
Haya, kuna magonjwa.
Huo ni umbea mtoto wa kiume, tutakuvisha kijola wewe muone.
Ah. Ah. Ila mimi sijasema kwa sababu ya ubaya.
Leo au atakuwa mke wa pili.
Magonjwa.
Sema.
Ah,
Sema nimwambie mume wangu akuongeze wewe mke wa pili.
soko umefika mbali lakini. Shemeji.